Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye alipopokea ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali aliweza kutoa maelekezo ya ni mfumo gani uweze kutumika katika swala zima la utoaji, uratibu, usimamizi na urejeshaji wa mikopo hii ya 10% ambayo iko kisheria, lakini pia zipo kanuni ambazo zinaongoza na kuratibu mfumo huu wa utoaji wa mikopo unaotokana na mapato ya ndani ya halmashauri. Kipekee tunachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na tunaamini katika mapendekezo yaliyotolewa tutakapoenda kuyachakata basi tutaweza kupata kile ambacho Mheshimiwa Rais ameweza kikusudia katika dira na maono yake. Lakini kipekee ni washukuru wajumbe wa kamati wabobezi, na tunaamini kila pendekezo mlilolitoa mmeangalia umuhimu na lengo lenyewe la mikopo hii ilipoanzishwa. Na kwa kweli kama taifa tumekuwa tukipigiwa pia mfano kwa kutenga aina hii ya mikopo. Ukiangalia katika Umoja wa Mataifa katika swala zima la ujumuishi katika sekta ya fedha au financial inclusion ni eneo ambalo linapigiwa mfano sana. Lakini ukiangalia pia katika swala zima la jukwaa la kizazi chenye usawa, katika swala zima la uwezeshaji wananchi kiuchumi, na ukiangalia wanawake wamezingatiwa, vijana wamezingatiwa, lakini vile vile kundi maalum la watu wenye ulemavu pia nao wameweza kuzingatiwa. Kwa hiyo huwezi uka dispute umuhimu na lengo lenyewe la kuwa na mikopo ya aina hii. Tumeona mapendekezo na ripoti hii ya takriban kurasa zaidi ya 82. Kwa wiki tatu mmefanya kazi kubwa. Kwa kipekee tuwashukuru sana. Nimesikiliza kwa kina mapendekezo ya aina mbalimbali, mifumo gani itumike, na sihitaji kwenda kwa kina katika mifumo hiyo iliyopendekezwa. Nipende tu kusema kwamba nimepokea, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe. Nitoe sasa siku 7 Katibu Mkuu, wataalamu wetu wakaipitie kwa kina pendekezo moja baada ya jingine, tuweze kuona faida ya kila pendekezo na kila mfumo, lakini vile vile gharama zitakazotumika katika kila mfumo, mahitaji yanayohitajika kama kuna maboresho ya kiutawala, ya kiutendaji, ya kiusimamizi, ya kisera na miongozo mbalimbali na mambo mengine kadha wa kadha, lakini pia changamoto, lakini namna ambavyo mwananchi wetu ataweza kunufaika, manufaa kwa mwananchi aliyelengwa, tuweze kuona upi utakuwa ni mfumo bora zaidi. Kwa kwenye hizo siku 7 nadhani by tarehe 10 mwezi Julai tuweze kupata sasa uchambuzi wa kina kutoka katika taarifa hii tuliyoipata ya kamati hii maalum ya kitaifa ya kuja na mfumo mzuri zaidi wa utaratibu wa usimamizi wa mikopo ya 10% kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kuelekeza. Tumeridhika na mbinu mlizozitumia katika kufanya uchambuzi, tumeridhika na mmeitisha wadau, mmeitisha mabenki na taasisi za kifedha ambao na wenyewe wamekuja kuelezea mapendekezo yao ya mifumo watakayoitumia katika utoaji, uratibu na urejeshaji. Kwa tunaamini tutakapofanya uchambuzi basi tutajua kipi zaidi kinaweza kufaa. Lakini zaidi ya yote, kwa niaba ya Ofisi ya Rais, TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla wake, tuwashukuru sana kwa kazi kubwa ya kizalendo mlioifanya ya kitaalamu. Mmetumia utaalamu wenu, mmetumia uzoefu wenu, mmetumia uzalendo wenu pia katika hata mapendekezo mlioyatoa. Hamkuwa binafsi, mmeangalia lengo moja tu la taifa na kuangalia watu wetu wanaoanza biashara, Watanzania wenzetu ambao wengi wao wamejikuta hawana hata kitu cha kuweka rehani ili aweze kupata mtaji wa biashara, na pia mmeweza kuona ni kwa namna gani wataweza kuzingatiwa.